Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie kwa hewa watu wa Mathare. Asanteni sana. Mimi niko hapa leo kwa sababu ya maendeleo ya Nairobi County, na nimesema ya kwamba hatuwezi kukubali tena sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Hii Mathare imehangaika siku nyingi. Hapa watoto wengi hawaendi shule. Ni kweli ama si kweli jameni? Si watoto wengi hawana nafasi ya kwenda shule? Leo mimi nimekuja na huyo Oluoch na tumekubaliana hapa Mabatini tunajenga shule ya primary school hapa Mabatini, tunaweka madarasa 20 ili watoto wa Mathare, watoto wa Mabatini, watoto wa hapa Gitathuru wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana jameni? Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa Mathare ilichelewa kwa mambo ya Technical Training College. Sasa tumekubaliana ya kwamba Mathare hapa leo tunaanzisha Technical Training College ya Mathare ambayo itapatia vijana wa Mathare nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na masomo ingine ili vijana wa Mathare waweze kuchangia katika kwenda mbele, wapate nafasi pia ya kupata ajira, ya kupata ujuzi, ya kupata taaluma mbalimbali, ndio waweze kujimudu na kujisimamia. Mathare hoye! Mathare hoye! Vile vile mimi nimekuja hapa na Waziri Opiyo Wandayi, waziri wa stima, kwa sababu hii Mathare iko kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe waziri, ndani ya miezi 4 mimi nataka watu wa Mathare waakishe taa kama watu wa sehemu zingine ya city ya Nairobi. By August, kufikia mwezi wa 8, hii Mathare ambayo imekuwa kwa giza, hii hospital ward ambayo imekuwa kwa giza, tuwakishe stima. Hakuna vile mji wa Nairobi inaweza kukosa stima. Kwa hivyo wewe waziri, pangana na watu yako, ile kazi inatakana ifanyike ifanyike, ndio watu wa Mathare, watu wa hapa Gitathuru, watu wa Soweto, watu wa hospital ward wawakishe stima kama Wakenya wengine. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kuanzisha mradi wa affordable housing, nyumba 5,000, ndio hawa vijana mupate nafasi ya ajira. Vijana wa Mathare muko? Mathare muko? Hebu nione wale vijana wa Mathare wale wako area. Sikizeni vijana wa Mathare. Hapa leo naanzisha manyumba affordable housing. Na nyinyi kama vijana wa hapa ndio mtakuwa wa kwanza kufanya kazi pale. Vijana hoye, tunaelewana? Jambo la pili, nimesema hivi, hizi manyumba tunajenga hapa, wale watu wote ambao walitoka hapa kwa hii riparian reserve watahamia hizo manyumba wakati zitakuwa zimekamilika. Nyinyi mujipange, mwende muishi kwa hizo manyumba kwa sababu ni haki yenu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mmetuheshimu, mkatoa nafasi ili tuweze kubadilisha hii sehemu, na sisi tutahakikisha nyinyi ndio mtakaopata zile manyumba, muishi kwa nyumba yenye iko na maji na stima na choo, nyumba ya kisasa. Mathare hoye! Muko tayari ama muko tayari?
Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie vile vile, muliona jana nilianzisha ile mpango kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunaondoa maji takataka, tunaondoa sewage, tunaondoa chafu. Na nyinyi watu wa Nairobi, vijana 40,000 mtafanya hiyo kazi. Vijana hoye! Nimesema kwa hawa wabunge wetu, vijana 18,000 zaidi tunaajiri by April 1, watusaidie kufanya hiyo kazi, tusafishe Nairobi, mupate ajira, tuwapangie manyumba, Nairobi ibadilike, Kenya isonge mbele. Nairobi hoye! Mathare hoye! Mimi nimeamua ya kwamba Mathare haitakuwa slum tena. Hii Mathare tutabadilisha iwe city na iwe estate, mahali kuna heshima, mahali kuna nyumba safi. Mathare tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mathare nawauliza kwa unyenyekevu. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Mathare mnakubali tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane tutembee pamoja. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people with a common destiny, with a common future as the people of Kenya. Mathare tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee.